Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, amma ba'd. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi, ikiwa leo tuko katika ab'adhu salati, ab'adhi za sala. Ab'adh ni ambao kwamba kitendo ambacho kwamba ni kama sunna, lakini huwa imekaa juu zaidi ya sunna, kwa sababu ukiacha ab'adh huwa inakubidi usujudu, na ikiwa hutosujudu swala pia haitobatilika, lakini ni sunna usujudu. Kinyume cha sunna, sunna ya kawaida ukiacha si lazima hakuna umuhimu wa kusujudu. Ab'adhu salati sab'atun, ab'adhi za sala ni saba. At-tashahhud al-awwal ni ile at-tahiyatu ya kwanza, ile ni katika ab'adhu salati, kule kusoma at-tahiyatu al-mubarakat was-salawatu, wa qu'uduhu, na kuketi ile at-tahiyatu at-tashahhud ile kuikaa pia ni ab'adhi. Kwa hiyo ya pili. Wa salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fihi, na kumsalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya at-tashahhud al-awwal. Pale assalamu alayka ayuha nabii wa assalamu alayka, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Pale ni sunni katika baadhi. Wassalatu ala al-ali, na kuswalia ali wa mtume fi tashahhud al-akhir, katika tahiyatu ya mwisho, na katika baadhi salati. Walqunutu, na kuleta qunuti, qunut ile Allahumma hdina fi man hadait, kwa kwetu sisi Shafi'i ni katika baadhi salati ni kuleta qunuti baada ya rukuu ya pili katika sala ya alfajiri. Sisi Shafi'i twaleta, ukiwa uleta qunuti utasujudu sajdatu sahwi. Ama madhhab mengine wao panaomba kwamba hawaleti kunuti kama mahanafi. Wa qiyamuhu, na kusimama kunuti pia katika baadhi sala, kusimama pale kwenye Allahumma dina pia ni katika baadhi as-salat. Wassalatu wassalamu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, na kumsalia na kumsalimia mtume sallallahu alayhi wa sallama, wa ala alihi, na juu ali zake, wa sahbihi, na masahaba wake, fihi, ndani ya kunuti pale mwisho sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ile katika baadhi salat. Kwa kile cha kunuti huwa ni katika baadhi salati ni umsalie mtume na ali zake mwisho wa kunuti. Fahadhihi al-ab'adh, hizi ab'adhi, law tarakat wahidan minha, law ataacha moja kutokana na hizo ab'adhi, lam tabtul salatuha, swala yake yule mwanamke haibatiliki, walakin, lakini yusannu laha, yasuniwa kwake sujudu sahwi, sajdatu sahwi, atasujudu sajdatu sahwi. Hiyo ndio baadhi. Sujudu sahwi nini? Sajdatu sahwi, sujudu sahwi huwa nao sajdatani, ni sijda mbili, qubaila salami, ambao kwamba yasujudiwa kiji kabla muda kabla hujapisha salamu. Pale umesoma tahiyatu, uko ushamaliza tahiyatu, kabla hujapiga salamu utasujudu sajdatu sahwi. Kasujudu salati, kasujudi salati ni kama sijda za sala, na utasujudu ya kwanza inuke, ya pili chofisha salamu. Wayambaghi, na yatakana, an taqula, anene huyo mwanamke, fi kulli minhuma, katika kila moja kutoka na hizo shida mbili, useme subhana man la yashu wala yanam mara tatu. Kama vile ukisujudu useme subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu, na ikiwa ile sijda ni sijda tusawi utasema subhana man la yashu wala yanam, ni utakatifu wa mawi aliyetakasika na maovu ni yule ambaye la yashu, hasahau, wala yanamu, wala halali. Subhana, utakatifu wa mawi, man ni ambaye kwamba la yashu, hasahau, wala yanamu, wala halali. Thalathan watajlisu, na ataketi, bainahuma, baina zile siddatu sahwi mbili, utasujudu Allahu akbar, Allahu akbar, utatulia kidogo, Allah, kama sijda za kawaida yani. Watusallimu ba'dahuma, na atapiga salamu baada zile siddatu sahwi mbili. Wayutlabu, na yatakana sujudu sahwi, siddatu sahwi, min al-imami, kwa imamu, Watu ambao kwamba husujudi sijadatu sahwi, sikiliza, ikiwa ni maamuma sijadatu sahwi takana kwa imamu ya sujudi sijadatu sahwi, wal munfaridi, na mtu mwenye kusali peke yake nayo sujudi sijadatu sahwi, inda tarki baadhi min ab'adhi salati, akifanya baadhi kutokamana na baadhi salati, akiacha atasujudi sijadatu sahwi, imamu na munfarid. Au fi'lin manhiyin anhu, au mtu akafanya kitendo kilokatazwa ndani ya sala, kama mfano kaziadati ruknin fi'liyin, kama kuzidisha nguzo ya kitendo sahwan, kwa kusahau. Mfano uzidishe sujudu rukuu mara mbili ama rukuu mara tatu, ongeze nguzo yani. Au naqlu ruknin qawliyin ila ghairi mahallihi, au tukue rukni qawli uipeleke sehemu ambapo kwamba sio pake, yani mfano atashahudi atahiyatu ile usome kwenye sijida, usisome kwenye hivyo, uzinakhirisha hivyo. Au fi'lu shay'in, au kufanya kitu yubtilu amduhu as-salata, kusudi yake hubatilisha sala. Wala yubtilu sahwuhu idha fa'alahu nasiyan, wala haibatilishi ile kusahau kwake akifanya kwa kusahau. Yani leo angefanya kwa kusahau hakibatilishi swala, lakini akifanya kwa kusudi hubatilisha sala ile, nayo itambidi asujudu sijidatu as-sahwi. Huyu ni imamu na mtu mwenye kusali peke yake, usali peke yako nyumbani, ama wewe ni imamu wasalisha. Amma al-ma'mum, ma'mum yeye fala yasjudu lisahwin, hasujudu sijidatu sahwi lisahwi nafsihi, yeye mwenyewe kusahau ndani ya sala hasujudu sijidatu sahwi. Mfano mimi ni maamumu namfuata imamu, imamu yasalisha, mimi huku maamumu nikasahau kitu, wana sisujudu sijidatu sahwi, sifai. Wa inma, na hakika lingine yasjudu, atasujudu ma'mum lisahwi imamihi tab'an lilimam, atasujudu kwa kusahau imamu, kwa kumfuata yule imamu. Leo imamu atasahau, imamu akasujudu sijidatu sahwi, yule maamum atasujudu sijidatu sahwi, lakini yeye akasahau hasujudu sijidatu as-sahwi. Fa in lam yasjud, akitosujudu imamuhu, imamu wake, sajada huwa, yeye atasujudu baada salami al-imami, baada ya salamu ya imamu. Imamu ashamaliza, yeye atasujudu. Wa huwa sunnatun, na tena ni sunna, wala yajibu, wala haipasi illa ala al-ma'mumi idha sajada imamuhu. Kwa maamuma haipasi sijadatu sahwi, huwa ni sunna, isipokuwa imamu wake akisujudu naye huwa ni lazima asujudu, huwa ni wajibu. Wa mimma yahsunu tanbihu alayhi, na katika mambo ambayo kama ni uzuri kuyatanabahisha juu yake, anna ba'dha an-nasi, ni kuwa baadhi ya watu yansa tashahhud al-awwala, wanasahau kuleta tashahudi ya kwanza, au al-qunuta, au wakasahau kunuti, wayatadhakkaruhu, na huikumbuka baada bulughihi, baada kufika kwake, ila rukni alladhi ba'dahu, mpaka kwenye nguzo iliyokuwa baada yake. Fala yajuzu lahu al-audu hina idhin, haifai kurudi wakati huo. Mfano umesahau kukita tahiyatu ya kwanza ile ukiinuka kwenye sijda, Allah, ukainuka kabisa, ukafika makama ambapo maana ushasimama, ukakumbuka mimi sijasoma, sijaleta tahiyatu, hufai kurudi. Ukirudi sala yako itavunjika. Kwa ni pale pale ushafika kusimama. Ikiwa umesimama hujafika kwenye kiasi cha rukui, yani hata magoti bado hayajanyoka, umeinuka kidogo tu, hujavunja ungo, utarudi. Lakini ikiwa ushainuka umefika mahali pa rukui vile, waenda juu tena, pale hufai tena kurudi. Bali yajibu, bali yapasa alayhi, juu yake albaqau, kubakia, fima huwa fihi, katika ile hali ambayo kwamba yeye yupo, wayusannu lahu, na itasuniwa kwake sujudu sahwi, sijidatu sahwi. Fa in aada ila tashahhud alawwali, ikiwa atarudi kwenye tahiyatu ya kwanza, au alqunuti, au akarudi kwenye kunuti, baada talabbusihi birrukni alladhi ba'dahu, baada ya kuvaana kwake na ile nguzo ambayo kwamba alikuwa nayo kabla ya hapo, baada ya hapo, amidan, kusudi, aliman, hali ya kujua kwamba haifai kufanya hivyo, batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Hadha, hili, in kana imaman, akiwa ni imamu, au munfaridan, au akiwa ni mtu mwenye kusali pekee. Ama almaamum, ama maamumu, fayaudu, yeye atarudi, limutabaati imamihi, kwa kufuatana na imamu wake. Imamu wake amerudi na yeye atarudi. Hiyo ndio sujudu sawi pamoja na tanbihat ambayo kwamba ndani yake ili kuwepo. Mubtilatu salati, mambo yenye kubatilisha swala ama yenye kuvunja swala.
Al-umuru allati, mambo ambayo tabtulu salatu, yabatilika sala, biwujudi wahidin, kwa kupatikaniwa moja, minha, kutokana na hayo mambo, 14, ni mambo 14. Mambo 14 ndani ya sala, ukapatwa na moja basi ujue sala yako imebatilika. Al-awwalu, ya kwanza, alhadathu, ukapatwa na hadath, sawa kana hadathan asghara au hadathan akbara, sawa ikiwa ni hadathi kubwa au ikiwa ni hadathi ndogo. Ukapata kwenye sala ukatoka na riahi nini, sala itabatilika. Athani, ya pili, wuqu'u najasati, ni kutuka najisi, in lam tulqa halan, ikitotupwa au achiliwa hapo kwa hapo, min ghairi hamlin, pasina ya kuibeba. Imekuangukia najisi kwenye nguo yako, hapo hapo ipige, yani uiondoshe, usiibebe, usichukue kwa mkono ukaibeba hivi mkononi kisha ndio itupe, lata kwa mkono nao imenajisika, ni kwa kidole tu hivi ipige ili iondoke. Ikiwa utofanya hivyo haraka itabatilika sala kwa sababu umeswali na nguo najisi. Ya tatu, inkishafu al-aurati, ni kufunguka na uchi, in lam tustar halan, ikitositiriwa ule uchi halan, hapo kwa hapo, kutosheana, kutekelea. Kwa maana waswali mara nguo, mfano mwanamume kikoi kimemvuka, au ni mwanamke waswali mara nguo imemwanguka, basi akitojistiri haraka sala yake itavunjika. Ya nne, an-nutqu biharfaini, ni kutemka herufi mbili, au harfin, au herufi moja, mufhimin, yenye kufahamisha, si yenye kufahamika, sababu kila harufu hufahamika, yatakana na harufu yenye kufahamisha maana. Maana kama mfano mtu yupita mbele yako au kuna kitu mbele, atakumwambia mtu angalia, umwambie mtu ra, ra ni harufu moja, umeona, lakini ni fi'lu amri ya raa, ya ra, ra, ona, ni harufu moja ra, lakini ni mufhim, yafahamisha. I kulika, ona qi jikinge, waqaya qi, qi ni herufi moja lakini ni mufhim, yenye kufahamisha maana. Hata neno ukitamka kitu, mfano kusema a, yafahamisha kitu fulani, basi ile tabatilisha swala. Na au harfi mamdudin, au harufu yenye kuvutwa, ma'al amdi, pamoja na kusudi. Alif peke yake umeivuta kusudi, itabatilisha swala. Ama nasia, ama mwanamke mwenye kusahau, fayughtafaru laha ila arba'i kalimatin urfiyya, atasamehewa yeye mpaka maneno manne, vilma vinne vaki urfiyatin, vaki ada, yani vilma ada watu zungumza tu maneno fulani hivi, maneno manne. Mfano sema njoo hapa, na ile njoo hapa ikawa amesahau yule mwanamke anayeswali kwa kusahau akasema njoo hapa, ile haitovunja swala. Alkhamisu, ya tano, fi'lu shay'in, ni kufanya kitu, min mubtilati sawm, kwa maana zenye kubatilisha saumu, kal akli, kama kula, washurbi, na kunywa, wa nahwihima. Kila chenye kubatilisha saumu ukafanya ndani ya sala kitakuvunjia sala yako, kama kula na kunywa na hizo zingine. Asadis, ya sita, al-aklu al-kathiru, kula sana, nafian, kwa kusahau. Kwa hiyo kula kidogo, mfano mbaki baki labda utoka kula ilikuwa kuna athari ya chakula mbaki kwenye mdomo kano, ukatafuna ukameza, ile haina shida, yani itakuwa ni katika mughtafar. Ikiwa kidogo ni mughtafar kwa kusahau, lakini ikiwa ni nyingi kisha mkusuru kwa kusahau, mfano tumesahau pia umechukua apple kwenye sala kwa kusahau, wala apple zima umesahau, ile itabatilika. Asabiu, ya sita, thalathu harakati, ni haraka tatu, mutawaliyati, zenye kufuatana, walau sahawan, hata kwa kusahau. Ukatembea haraka tatu kwenye sala au ujikuna haraka tatu kwenye sala, hata kama umesahau itabatilika. Ile kujikuna ile, pana wanazuoni makhtalifiana, je, kujikuna sampuli gani? Ama mtu ni mgonjwa au mtu ni maradhi yale anayo, ile haina shida. Athaminu, ya nane, alwathbatu, ni kuruka, wa hiya raf'u alqadamain, ni kuinua nyayo mbili, ma'an, pamoja, min al-ardhi, kutoka na ardhi, uinuke, si ile kuruka, si uruke kama vile namna watu wanavyoruka vile, kuruka kwa nguvu ile inabatilisha sala. Atasi, ya sita, adharbatu almufrita, pijo lenye kukila mpaka, wa mithluha, na mfano wake, alharakatu alwahida biqasdi al-la'ibi, mfano wake ni kama mtu kutingishika mara moja kwa kusudia machezo, fa inna tubtilu salata. Adharbatu almufrita, umemwona mbu kwenye nguo yako ile, basi mbu badala umuondoshe tu hivi au kwa kidole umpige ngumi mpaka mwenyewe uumie, ile itabatilisha swala.
Al-ashiru ya 10, taqaddumu al-ma'mumi ala imamihi, ni maamumu kumtangulia imamu wake biruknaini, kwa nguzo mbili, fi'liyeni za kivitendo, watakhallufu na kumtangulia na kumkalia nyuma, bihima bighairi udhrin, pasina udhuru, pia huvunja sala. Yani imamu bado usimeme yuko kwenye qiyamu, maamumu uko kwenye itidali, samia Allahu liman hamida, uko kwenye samia Allahu liman hamida, imamu kwenye qiyamu bado swala yake itabatilika. Na maamum ama imamu yuko kwenye sijda, maamumu bado usimeme na hana udhuru wote, si mtu wasiwasi ingalau kwamba kurudia suratul Fatiha ama ni mzito ile, lakini yeye bado usimeme tu bila udhuru wote, swala yake na imebatilika. Alhadi ashara ya 11, ziyadatu rukni, ni kuzidisha nguzo fi'li ya kitendo hamdan kusudi. Ati swala mfano rakaa 4, wewe una nishati upige rakaa 5 kwa ajili ya nishati zako, tabatilika pia. Athani ashara ya 12, niyatu qat'i salati, ni nia kukata sala, anutie nia acha nitoke kwenye sala, sala itabatilika. Ka antanwiya alkhuruja minha, kama anuie ataka kutoka kwenye sala, hata mara moja niende nje kaangalie kitu kisha nitarudi kwenye sala, sala itabatilika kabisa. Basi. Athalitha ashara ya 13, ta'liqu qat'iha bi shay'in, ni kuitungika sala kuikata na kitu chochote. Kama mfano anuie fulani akija, mwana idha jaa fulan kharajat minha, mwanamke akanuia fulani akija atatoka kwenye swala. Mfano mimi naswali nikasema naswali, lakini mtu fulani akiingia nitatoka mimi niende nikamfuate au nitafanya hivi, ile nayo inabatilisha swala. Arabi ashara ya 14, at-taraddud fi qat'i salati, ni kurudi rudi kuwa na shaka katika kuikata sala. Mfano umetokewa na jambo, limetokea jambo ukawa na shaka, kaangalia ama niache tu baadaye, ama ile nayo itavunja sala. Ka an tahdutha laha haja, kama imzukie haja fi salati, katika sala, fatataraddadu, akawa narudi rudi baina alkhuruji minha wa takmiliha, baina ya kutoka kwenye sala na baina ya kuikamilisha kisha ndo aende, zote zile zinavunja sala. Insha Allah leo tutakoma hapa katika hii milango miwili tuliosoma, baadhi pamoja na mubtilati salati pamoja na sujudi sawi. Mwenyezi Mungu akitupa uwezo na taufiki na afya, tutaendelea siku nyingine katika masala yanayofungamana na sala mpaka tumalize kitabu chetu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ajalie yote haya yanafanywa kwa ajili ya ikhlasi na yanatoka kutoka kwenye nyoyo zinaingia kwenye nyoyo, ili watu wengi wafaidike na wapate na wao kujua dini yao na kufundisha wengine. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.